Naam, karibu sana, tuendelee kukupasha tulokuandalia na kukuarifu tu ni kwamba wakati wowote tutakuwa tunakwenda moja kwa moja hadi Homa Bay ambako kongamano la ugatuzi linaendelea, wakati ambapo rais atakuwa amefika kufungua rasmi kongamano hilo. Lakini kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba kongamano hilo linapong'oa nanga, wageni wamepata nafasi ya kujivinjari na kuzuru vivutio mbalimbali vya utalii katika kaunti hiyo. Rasilimali ya ziwa Victoria inatoa ajira kwa maelfu ya wakazi wa kaunti hiyo wanaotegemea uvuvi na utalii. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anatueleza mengi.
Mandhari ya kupendeza ya ziwa Victoria yanapamba kaunti ya Homa Bay, kaunti ambayo ni makao ya jamii ya Waluo na Abasuba. Ni kaunti ambayo inajivunia utamaduni na michezo ya aina yake kwenye fuo za ziwa Victoria. Wengi hapa ni wavuvi wanaotegemea rasilimali ya ziwa Victoria kwa tonge la siku. Kongamano la tisa la ugatuzi limetoa nafasi kwa wakazi na haswa sekta ya utalii kuvuna kimapato.
Devolution Conference tunatajaria tunajua sasa tutapata faida.
Morris Okombo mwenye umri wa miaka 31 ni mmoja wa wanaotegemea ziwa hili, sio kwa uvuvi bali kuhakikisha wageni na wenyeji wanajivinjari kwenye safari za maboti.
Na watalii si wale wa kutoka ng'ambo tu, ni watalii wenye wanatoka katika tabaka tofauti tofauti na vile vile katika kaunti tofauti tofauti. Tuko na Sikri Island na vile vile tuko na Soklo Kipenji Island, then tuko na Sukru Island.
So we're going to be taking people to our islands, lunch on Takawiri. We're going to be having high tea in the Ruma National Park, beautiful game drives. Those who can go to Simbi Nyaima, the Crater Lake, or the hot springs at Bala.
Na ndio muonekano wa mji wa Homa Bay kutoka ndani ya ziwa Victoria. Sehemu hii sasa imekuwa mahali pa kujichumia riziki kwa maelfu ya vijana, sio tu kutoka Homa Bay bali maeneo mbalimbali kote nchini, wakisema hatua ambazo zimepigwa na serikali ni ya kufana zaidi, hususan kukabili masuala ya ukosefu wa kazi. Mawimbi ya ziwa Victoria yakituliza nyoyo na kuwapa utulivu wa mawazo. Vyakula vya kila aina vikitekenya ndimi za wageni, huku wakitumbuizwa na ngoma za kiasili. Miondoko ya Nyanza ikiwakaribisha wote. Kongamano la siku 5 ni la kipekee katika historia ya kaunti ya Homa Bay. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Homa Bay.